Wapinzani wa klabu ya soka ya Young Africans katika hatua ya mtoano kuwania hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ni Club Africain kutokea Tunisia. Club Africain hii ni klabu iliyoanzishwa baada ya miaka 102 nyuma, yaani mwaka 1920 ndio ilianzishwa wakijulikana kwa jina maarufu la El Club. Wana uwanja unaoingiza mashabiki 60,000 uitwao Stade Olympique de Radès. Club Africain ndo klabu ya kwanza kutoka Tunisia kushinda International Trophy, ambapo walishinda Maghreb Cup Winners mwaka 1971. Baada ya miaka 20, mwaka 1991 Club Africain ikawa klabu ya kwanza kutoka Tunisia kushinda CAF Champions League. Kwa kipindi hicho iliitwa African Champions League. Club Africain wamefanikiwa kutoa makombe 13 ya ligi ya Tunisia na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2015, huku kombe la Tunisia Cup wakilitwaa mara 13. Mara ya mwisho wakimfunga Etoile du Sahel kwa magoli 4-1 mwaka 2018 na makombe matatu ya Tunisia Super Cup. Larry Azloy ndio anatajwa kuwa mchezaji hatari kwenye kikosi hicho akiwa amesajiliwa kwa pounds, of course inatajwa kuwa ni milioni 600 kwa mwaka 2021 akiwa na miaka 28. Larry alishawahi kucheza timu ya vijana ya Ufaransa. Kwenye hatua iliyopita ya mashindano ya CAF Confederation Cup, Club Africain waliwatoa klabu ya Kipanga kutoka Zanzibar kwa aggregate ya jumla ya mabao 7-0. Kingine kwa wananchi ni muda wa Young Africans kuonesha ukubwa wao kwenye mashindano ya kimataifa, unaweza ukasema hivyo katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana. Timu zenye mafanikio makubwa nchini Tunisia michuano ya kimataifa, Esperance de Tunis wakiwa na makombe 4 ya ligi ya mabingwa Afrika, Etoile du Sahel kombe moja ya ligi ya mabingwa Afrika na mawili ya shirikisho, CS Sfaxien ikiwa na mataji matatu ya shirikisho na Club Africain ikiwa na taji moja la ligi ya mabingwa Afrika, kama ambavyo nimetoka kushare na wewe kwa kile ambacho kinaendelea kufuatilia kwa sasa, kwa wale ambao wanatizama Rabo na kupitia hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo Nasreddine Mohamed Nabi amerejeshwa kwao pale nchini Tunisia kama ambavyo imeweza kuthibitishwa katika uainisho wa wazi zaidi kwa wale ambao wanatizama Rabo Now kupitia hapa kwenye YouTube. By the way, ni nafasi nyingine kwa Young Africans kujiuliza wapi walikosea ili kufanya mazuri zaidi. Na hawa Club Africain wapo kwenye 32 bora ya playoff na walimaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi 1 msimu uliopita. Ni moja kati ya club kubwa nchini Tunisia ikiwa na jumla ya mataji rasmi 30. So imeanzishwa mwaka huo ndio ambao nimekuambia. Na club ya Club Africain ina thamani ya kikosi cha pounds milioni 9.29, ni zaidi ya bilioni 12 kwa mujibu wa soko la usajili, na imewahi kushinda kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 1991. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wainisho wa wapinzani hawa wa Young Africans katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kufuatiliwa zaidi na zaidi. So far so good, ni mashindano mengine haya kwa Young Africans kuweza kuthibitisha ubora wao katika ukubwa wao pia kwenye mazingira ya kiwango cha juu zaidi kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwenye YouTube. Club Africain ndio klabu iliyofunga Kipanga mabao 7-0, lakini Club Africain ndio klabu ambayo iliandika historia ya klabu ambayo iliingia katika vitabu vya kumbukumbu ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kuwa timu ya kwanza kupokea kipigo kizito zaidi cha mabao 8-0 hatua ya makundi kutoka kwa Kunguru wa Lubumbashi Lutipi za Englebert Mazembe katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So far so good, kikosi kinataja kuwa na thamani, wengine mtandao mwingine umeandika euro milioni 9.9 ambao ni sawa na bilioni 21.3 za Kitanzania, thamani ya kikosi cha Club Africain kutokea pale Tunisia, na ndio klabu ya kwanza pia kutokea Tunisia ambayo imewahi kufanya makubwa zaidi ya kulitwaa taji. Waliinyuka Sports Club Villa ya Uganda mwaka 1991 na 92 katika msimu huo kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuweza kufuatiliwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo wananchi bana, Safari hii wanapelekwa kule Tunisia kwa ajili ya kwenda kujiuliza ili kuangalia pengine wapi walikosea ili kufanya vizuri zaidi. So taarifa ikufikia hawa Club Africain ambao wanakutana Young Africans katika kombe la shirikisho hatua ya mtoano. Mchezo wa kwanza ni Novemba 2 kwa Mkapa, mchezo wa marejeano utakuwa Novemba 9 Stade Olympique de Radès, Tunisia. So far so good. Ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa kuwa na mazingira makubwa zaidi katika mapambano yake. Pia nadhani rai kwenda kwa viongozi wa klabu ya Young Africans. Mechi ya mwisho kwa Club Africain itakuwa ugenini, na hii michuano ya shirikisho ni michuano mikubwa sana Afrika, inaheshimika sana, na ndio maana shirikisho la soka barani Afrika wamelenga kuzipunguza timu ambazo hazina uwezo ili ziweze kusalia zenye ushindani mkubwa zaidi kutokana na draw. Young Africans wapo bado kwenye michuano mikubwa, hawapaswi kuchukulia poa hii nafasi nyingine kwao. So viongozi wa Yanga na mashabiki wa Young Africans wasikate tamaa. Haya mashindano ndio ya kuonyesha ubora mwingine zaidi. So lazima wajipange vizuri na waende kutengeneza kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kuwanufaisha wao katika kuweza kuainisha ile misuli yao mikubwa zaidi ya kabumbu katika mazingira ya wazi zaidi kwa ambaye unatizama kupitia hapa kwenye YouTube channel. So nadhani ndicho ambacho unaweza ukakizungumza kwenye uwiano mkubwa zaidi, na wananchi wanapaswa kuweza kujipanga kwa namna moja ama nyingine ili mambo yao yaweze kukaa sawa katika mazingira ya wazi na ya kiwango cha juu zaidi. Una maoni gani kwenye hiki ambacho kinazungumzwa? Naomba uniachie maoni yako hapo. Na Yanga wanaenda kuumana na Club Africain ya Tunisia katika hatua ya mwisho ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika kabla ya kuingia hatua ya makundi. Vipi mdao, Mtunisia anapigwa kama ngoma ama tumwachie Mungu tu alafu tusubiri kuona namna gani ambavyo hili jambo linaweza likawa katika mazingira yake? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.